Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Afrika Kusini, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, na mchezo unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona ili klabu ya soka ya Yanga Sports Club iweze kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanahitaji kupata sare ya magoli yoyote ile, basi moja kwa moja Yanga atakwenda hatua ya nusu fainali. Lakini kama Yanga akipata ushindi wa aina yoyote ile, nao pia moja kwa moja atakuwa amekata tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha head to head klabu ya soka ya Yanga na Mamelodi Sundowns wamekutana mara tatu, ambapo tunashuhudia katika mara tatu hizi ambazo wamekutana, sare ni michezo miwili, Mamelodi Sundowns akishinda mara moja. Kwa hiyo tunaona wanakwenda kukutana tena katika mchezo wa mkondo wa pili, ambapo mchezo huu itakuwa ni mara ya 4 kwa Mamelodi Sundowns na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kukutana, kwa sababu mechi ya mkondo wa kwanza ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kumalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo vilabu hivi vinakwenda kukutana tena katika mchezo ambao Yanga wao wamekwenda na full mkoko pale Afrika Kusini, wakitaka kuweza kuonyesha Afrika na dunia kwamba Yanga ni klabu kubwa kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, mdau unayefuatilia klabu ya soka ya Yanga na soka la Kitanzania, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini? Like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa ambayo popote pale inaweza kupata matokeo chanya. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns, kwa upande wa Top 5 Media tunakuletea uchambuzi kidogo wa kikosi cha kwanza ambacho Yanga wanatakiwa kuanza nacho. Kama wakifanikiwa kuanza nacho, basi moja kwa moja Yanga wanao nafasi kubwa ya kuweza kupata goli pale ugenini katika nchi ya Afrika Kusini. Kwa upande wa golikipa ambaye anatakiwa kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra. Djigui Diarra ni golikipa mwenye uwezo mkubwa na anajua kucheza katika sehemu ambazo zina pressure ya mashabiki. Tukimwangalia golikipa huyu amefanya vizuri katika mchezo wa kwanza, ni mzuri katika mguu. Kwa hiyo Yanga hapana shaka golini aanze Djigui Diarra. Lakini eneo la fullback namba 2, Yanga Sports Club wanahitajika kumtumia mchezaji Dickson Job the Shark kwa sababu ya Kibwana Shomari kuwa na majeraha na ya Otaula kuwa na majeraha. Kwa hiyo Dickson Job ni mchezaji ambaye pia tumeona katika mechi ya kwanza alicheza vizuri katika eneo la fullback namba 2. Eneo la fullback namba 3, Yanga Sports Club wanahitaji kuanza na Joyce Lomalisa Mutambala ambaye naye pia ni mzoefu katika mechi kubwa. Kwa hiyo ni faida ambayo Yanga wataipata kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Eneo la namba 4, Yanga Sports Club wanahitaji kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni mchezaji ambaye atacheza mipira ya vichwa na ni mzuri timu inapokuwa inashambuliwa, basi kuondoa zile hatari ni mzuri. Lakini center back namba 5, Yanga wanatakiwa kuanza na Ibrahim Hamadi Bacca, miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kujitolea na kupambana, na kwenye ile bato ya wani viwani ana uwezo mkubwa wa kushinda. Kwa hiyo Ibrahimu Hamadi Bacca katika eneo la namba 5. Eneo la kiungo namba 6, Yanga Sports Club wanahitaji kuanza na Jonas Gerard Mkude ambaye alionyesha kiwango kizuri katika mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Lakini winga namba 7, klabu ya soka ya Yanga Sports Club Wanahitaji kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah, ambapo mchezaji huyu tunaona faida ambayo Yanga ataipata ni mzuri kwenye kushambulia, ana kasi, kwa hiyo kwa upande mwingine ataisaidia klabu ya soka Yanga. Lakini eneo la kiungo namba 8, basi fahamu Yanga Sports Club wanahitaji kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas. Tumeshuhudia shughuli yake katika mchezo wa mkondo wa kwanza, alikuwa katika kiwango bora sana. Lakini mshambuliaji namba 9 Yanga Sports Club wanahitaji kuanza na mchezaji Kennedy Musonda kwa sababu ya mikimbio yake pale mbele. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kushambulia bila kusahau kuivuruga safu ya ulinzi ya Mamelodi Sundowns kwa kuweza kuanza kufanya pressing pale mbele. Lakini eneo la namba 10 Yanga wanahitaji kuanza na mwamba Stephane Aziz Ki kwa sababu ya Pacome kuwa na majeraha. Lakini winga namba 11 Yanga wanahitajika kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Bwana, hiyo ndiyo booster ya Yanga ambayo tunaiona kama Yanga wakiitumia watapata ushindi. Hebu tuambie neno la comment kwa kikosi hiki. Je, wewe unakiunga mkono kwa asilimia ngapi Yanga kupata ushindi pale Afrika Kusini?